Muli moyo. Hebu nione salamu ya Ndakwa, salamu ya Ndakwa, salamu ya Ndakwa. Murio muno. Khwechilano khumusaba. Mimi nimekuwa kwa siasa kwa muda sasa na nimeona mambo mingi. Sisi kama jamii ya Mulembe lazima tujue tunatoka wapi, tuko wapi, tunaenda wapi. Na nawaomba ndugu zangu, bamai, bapapa, vijana, khukhafukila babana bakenda ne bakhoma bandu kila wakati babe viongozi benywe tawe. Tumekaa hapa, Oparanya ameongea hapa, mature man, hakuna mtu ametusi. Ndakwa amekuwa hapa, hakutusi mtu. Musalia atakuja hapa, hatatusi mtu. Sisi tunataka kukamilisha safari baba zetu walianza. Baba Masinde Muliro, Mudamba Mudavadi, Burudi Nabwera, Osogo, Martin Shikuku, Wamalwa Kijana, walikuwa watu ya Mulembe. Walikuwa wanatutafutia, walijinyima, walitembea kwa jua, kwa mvua, wakitaka tubadilishe watu wetu. Leo tumekuja hapa kuwaambia hakuna wakati mzuri kama saa hizi omundu wa Mulembe huja hunyola bwami Mkenya muno. Na tunazungumza lugha ya kuleta watu wetu pamoja. Sikhwenya khulilekho kama khwamba khabukusu, khakabarasi, kharagoli, khakhezuka, khanya, hapana. Sisi ni watoto wa mtu mmoja. Tumerudi hapa na rais. Tumelonji barabara ya Malava kwenda Samisi mpaka Navakholo. Tumelonji maji. Tumefanya ile kazi, tumefungua KMTC kwa sababu tunataka kazi yenye Malulu Injendi aliwacha iendelee, na itaendelea kwa sababu tutampa mtu mwenye anajua kuendesha kazi.
Wefu. Mundu uchayanga Ndakwa wefu aliyalwa mwikulu. Omundu uchayanga Ndakwa wefu. Mundu uchayanga Ndakwa wefu aliyalwa mwikulu. Malava hoye! Wamama hai! Vijana fire! Hey, leo mmekuja kwa kwizia. Mimi kwanza nachukua fursa hii kuja hapa na kutangaza wazi ya kwamba sisi wana ODM tuko nyuma ya Mheshimiwa David Ndakwa. Ninyo bandu banyi be Malava nga mumanyire babunge bose okhurula khu Mheshimiwa Werengai, Anaswa, Soita Shitanda, Angatia, Malulu babetsanga mu serikali. Lano Mheshimiwa Ndakwa huyo ndio candidate wetu wa broad based. Ndenyire yula tarehe 27 bana wefu. Asubuhi na mapema tuamuke ili tupitisha Mheshimiwa Ndakwa. Na mimi najua kazi ambayo Mheshimiwa Malulu Injendi alianzisha hapa, ikiwemo barabara, ikiwemo stima, ikiwemo maji. Yule ambaye atakamilisha kazi hiyo ni Mheshimiwa David Ndakwa. Nivekumanyire mbwefwe abandu ba Kakamega, sisi tuko nyuma ya Rais William Samoei Ruto. Na baada ya mwaka wa 2027 tuko na ndugu zetu hapa, tuko na Oparanya hapa, tuko na Mheshimiwa Musalia hapa, tuko na Weta hapa. Mwaka wa 2032 kiti cha urais tunataka ikuje hapa mkoa wa Magharibi. Inawezekana, haiwezekani? Lakini ndenyera wandu wefu yula tarehe 27. Mimi nataka kuomba kwa unyenyekevu watu wangu wa Malava, tuamuke sisi wote ili tupigie Mheshimiwa David Ndakwa kura kama mbunge wa Malava. Sawa sawa? Mimi nataka kuwauliza swali. Mtatembea na Mheshimiwa Ndakwa? Mtamtafutia kura? Mtampigia kura? Mtalinda kura yake? Wacha nione wale ambao watalinda kura Mheshimiwa Ndakwa.
Abandu banje mulembe, mulembe khandi mmanyire shichila mulano Mnajua ni kura, si ndio? Mimi mnanijua vizuri, si nimekuwa na nyinyi hii miaka yote, si mnajua mimi naongea mambo ya kweli. Mnajua ile kura ya 2022 sisi tulikuwa na kwa upinzani. Hawa hapa Kakamega wabunge karibu 11 walichaguliwa katika opposition. Naye Mheshimiwa Raila Amolo Odinga akaamua kabla tuache tuingie serikali. Yeye alikuwa mjinga kusema sisi tuingie kwa serikali, kwa sababu yeye aliona ile shida watu wake wanapitia. Saa hii sisi wa Kakamega tunataka tuwe kwa serikali, ndio kwa sababu nyinyi muweze kupata maendeleo yenu bila shida. Sasa hapa Malava tuseme hivi, huko Butere wamefanya nini? Wameingia. Kule Khwisero wameingia. Mumias West wameingia. Matungu wameingia. Navakholo, Shinyalu, Ikolomani, Lugari, Likuyani. Yaani hapa Malava nyinyi mnataka mpake nje, na kila mahali tu wameingia. Sasa hapa Kakamega tuwe na opposition moja, mtakuwa mnaenda wapi? Ni wanasema hata wanaenda kuleta maendeleo. Wataleta maendeleo kutoka kwa nani? Kama wako opposition waje waulize mimi. Nimefanya siasa ya opposition kwa miaka mingi. Mimi ndio najua mambo ya opposition. Opposition ni mzuri tu kwa kuongea na kuambia watu wale wanajua inawafinya na watu wanakupigia makofi. Hata pesa yenyewe kuupa watu hauna. Unataka tufike hapo? Kwa hivyo sisi hapa na Western mzima, unaona mandugu zangu wako hapa, tumeungana. Wale wanasema pia wanaungana kama Waluhya. Waluhya wako hapa au wako kule? Si wako hapa? Kwa hivyo sitaki nyinyi watu wa Malava mupaki nyuma kwa mambo ya maendeleo. Tukiketi na wabunge hawa, wabunge 11 wako pamoja, ati mmoja wa Malava ndiye ako kando. Na sasa mimi ndio niko kule cabinet. Yeye anasema anakuja na maendeleo, itapitia wapi? Simuulize itapitia wapi? Haya, mkupe kuro vile kuwina. Kuwina. Mrio mno.
Lazima tulete maji, lazima tulete stima, lazima tulete barabara, lazima tutengeneze mambo ya afya, lazima tutengeneze security, lazima watoto waende shule. Hiyo yote najua, lakini nitaipatia priority kulingana na mahali. Vile niko hapa mahali pa Maira. Maira nitakuja nikae kwa hii kiwanja kubwa na nyinyi, nikuwe na kalamu na karatasi. Tutafanya ile kitu tunaita public participation, wenyewe mjiamulie vile mnataka maendeleo. Unauliza nianga. Naweza kuja nikupee maji, kumbe mtoto yako hasomi. Naweza kuja kusema nipatie mtoto wako basari aende shule, na wale walisoma wote hawana kazi. Naweza kuja niseme nikupatie barabara, kumbe hapa ni karibu na town inaendelea, unataka stima. Naweza kuja nikupatie stima, kumbe unataka barabara mzuri ukimbie hospitali. Unauliza nianga. Kwa hivyo mimi nikiingia kwa ofisi, kama ni mambo ya stima, nitahakikisha ya kwamba nimepeleka stima ya last mile, hata zile nyumba za nyasi, sio za mabati peke yake. Unauliza nianga. Kama ni maji, kila mtu anahitaji maji, hata nyumba za matope za udongo nitaingiza pipe, itaingia na upate maji. Unauliza nianga. Barabara nitashirikiana na MCA akitengeneza 10 kilomita. Mimi nitaleta kera, barabara zitakuwa mzuri. Unauliza nianga.
Mambo ya hospitali nitashirikiana na MCA na county government hapa tuhakikishe kwamba hata Malava imepandishwa level na nyinyi pia mpate matibabu mzuri. Mambo ya security nitashirikiana na polisi na administration yenye iko ili muishi kwa amani. Rauli Sanyanga, mambo ya kazi, mbunge ndiye anahakikisha ya kwamba abana banyorere obusikari, abana banyorere kazi y'obwalimu. Nitahakikisha hii area ya Mahira mpaka niandike wawili watatu wapate kazi. Rauli Sanyanga, mano kwina na kwanena na kuno kosi mnyono kuloba kumbe kura kweli. Namanya okulosya. Bashara namanya okulosya. Nikiomba kura simtanipea. Wamama simnapeananga. Tunapeananga na roho safi. Tunapeana na roho safi. Basi mimi nasema ya kwamba hata wale wasiojiweza walemavu nitahakikisha I empower them wabene na maisha malayo kutewe iweni. Na mama wajane mpo. Nyinyi ndio mnaona kaburi ya mzee hapa, mnajua mzee amelala hapa. Nyinyi mmedharauliwa sana. Nitahakikisha kwamba mama wajane wote mimi ndio bwana yao. Unauliza nyanga. Bora mnihakikishe ile koti nitaweka kwa nyumba zenu za msumari, msilete koti ingine. Unauliza nyanga. Kwa sababu sitaki mpango ya kando. Wamama mko na mpango ya kando kweli? Wazee ndio wako na mpango ya kando? Wazee ndio wako na mpango ya kando? Na wazee wanaendanga mpango ya kando na akina nani? Harambee! Harambee! Wamama wajane nitahakikisha I empower you, ibatirire mpaka mwezi mbele na maisha kwa uzewe ebweni. Mimi mwenye nimesimama niko kwa chama cha UDA na siko hapa kimakosa, kwa sababu chama cha UDA ndio chama tawala, kiko na president, kiko na serikali na kiko na maendeleo. Sawa. Upande mwingine hawana network hata ya candidate wa president, hawana serikali na hawana resources wa bila maendeleo tawe. Darebange ndiwo buyire nende zisaka nende obalakhabange tsikhwe mulatsia hena mulatsia buyire sikalikario. Mtu asiwatanganye mtoke kwa serikali. Historia ya Malava inasema peace what bali Malava khurula kwa Naso mpaka kwa Ngati mpaka kwa Soita Shitani mpaka Malulu wa Injeni bali mserikali. Na Raila alikuwa position, yeye ndiye alikuwa kwa serikali. Ndabarebange ndi izinje zifwira mabere nomba mchoo ifwira mabere. Kama Raila ndio mlisema opposition alikufia kwa serikali, wewe ni nani? Raila Nyanga, wabunge wote wa ODM wako hapa Kakamega na wote wako broad based government. Nyinyi msijaribu kuchukua mbunge hapa mpeleke kwa bunge akiwa nje ya serikali. Malulu alikuwa wa timu ya UDA serikali. Mkireplace mchezaji ambaye ni timu ya kwenda kwa bunge, lazima akuwe kwa bunge ya timu ya Mheshimiwa Malulu. Unauliza Nyanga. Kwa hivyo naomba mchukue mbunge nikiwa mimi ni replace Malulu kwa sababu niko kwa serikali.
Lazima tuungane, tuachane na siasa ya ukabila. Iko mtu alikuwa anasema sisi hatuna shares kwa serikali, akafukuzwa. Sasa yeye ndiye anazunguka hapa na vijana akisema yeye anataka kuwa na mbunge hapa Malava. Kama wakati ule hatukuwa na share, sasa ndio tuko nazo. Tuachane na watu wakora kama hao. Efwefwe nga viongozi benywe tutawaonyesha na tunawaonyesha njia yenye tunaenda. Saa hizi kuli nende omwami William Ruto. Akhwesile bwami kamisye ngaki bulisano khulukhingiki. Ata nosukuma buzori ne bupilingi khabwole ewefweno. Mwenya lundi mukhole bahati nasibu. Mambo ya the man of the box, the man of the box, hiyo tuwache. Tunataka kupikia kijana Ndakwa kura. Ngakengila mparliament, Papa we Roma Wazale, order, patia yeye nafasi, patia yeye committee, patia yeye hii, eh? Alafu mambo inakuwa sawa sawa. Tukuje tutengeneze barabara, tuongeleze maji. Vile tuko hapa, serikali imeweka shilingi bilioni 24 kutoa maji hapo Mwikhupo Webuye, na hiyo maji inaitwa Kakamega Bulk Water. Inatoka Webuye inaingia Kakamega, Inaingia Lugari, inaingia hapa Malava, inateremka mpaka kule Ikolomani kuletea watu maji. Nono mai inywe mwisinga uzane mliazane mkono. Hakuna shida ingine. Sisi tunataka kuhakikisha watu wetu wanapata maendeleo, watu wetu wanatembea kwa serikali, watu wetu tunapendana, na wale vijana wenye matusi mwakatae.
Ya Moses Masika Wetangula. Si hao wamefika hapa? Na wakifika tuseme moja, tuwapatie nafasi watuambie, si ni kweli? Mumesi.
Mama, asante sana. Ngende bashera mulambe kura. Mulambe kura. Asikala titi, asikala titi, asikala titi, Ndakwa weru alabra. Oh, alabra.
Iko kwa hiyo. Ngoja, ngoja, ngoja nitoe. Haya, kuja, kuja. Karibu. Sasa ametaja Masaha, alafu ametaja Shirambatsa. Mnakumbuka wakati tulikuwa na walimu pale Tande, walimu 4,000, mimi nilikuwa hapo. Mliniona wale mlikuja? Nikazungumza na walimu. Serikali ya Mheshimiwa Ruto ikatoa milioni 20 zipeane kwa mashule kadhaa. Sasa zile shule zimekuwa zikipata na pesa zinaenda direct kwa akaunti ya shule. Leo niko na receipt ya kuonyesha kwamba pesa zimeingia kwa shule ya Masaha na zimeingia kwa shule ya Shirambatsa. Sasa kama wako hapa, nataka wakuje wachukue details za akaunti yao. Hakuna cash. Hii ni benki ya KCB. Tunaanza na shule this one. Hii ni Shirambata. Karibu mama. Haya. Si hii ni bank deposit?
Yes.
Si ni receipt?
Ni risiti.
Hii ni account yako?
Ndio hiyo.
Ndio hiyo?
Ndio hiyo.
Haya. Soma pesa ngapi imefika kwa akaunti yako kutoka kwa zile milioni 20.
Kenya shillings 1,548,000.
Asante sana. Hii ni yake, imeenda kwa shule, itasaidia watoto wetu wa Shirambatsa. Asante sana.
Asante sana mheshimiwa.
Thank you. Thank you. Haya. Sasa tufuatilie na Masaha. Iko kwa hiyo. Ngoja, ngoja, ngoja nitoe. Haya, kuja, kuja. Karibu. Mimi nimesimama hapa kama serikali. Na mimi nataka niambie watu wa Malava kwamba tarehe 27 kutakuwa na security ya kutosha katika kila polling station, ili mtu ambaye ataenda kupiga kura hatadhulumiwa, hatatishwa, hatafurutishwa, atapiga kwa amani. Tunaelewana kabisa? There shall be maximum security so that the people of Malava can vote without intimidation, without harassment, without any fear whatsoever. Mujipange, sisi tunataka Ndakwa aingie kwa.
Kwa kura nyingi. Jambo la pili, mimi nataka niwaambie kuna wajanja wako nje. Kalonzo yuko kwa opposition, yuko nje. Matiang'i yuko kwa opposition, yuko nje. Wamunyoro mwenyewe alijitoa, yuko nje. Mimi nataka niwaambie hii ni karata ya hali ya juu. Hawa jamaa wanajaribu kutudanganya sisi tutoke kwa serikali alafu usiku waingie. Let me tell you, the game is high. Wanataka tudanganywe. They want you to just move out. Ikue vacuum. Hiyo vacuum ikiingia, watajaribu kuingia hapo. So I want to tell the people of Malava, nataka niwaambie bandu ba Malava, kutagua mutego gwa banyaya badawe. Muhurire. Mutego yugu kutingira mu dawe. Sisi tunataka Ndakwa ashinde awe kwa serikali. That is the message sisi tumeleta leo. Na huyu jamaa wetu anatusi Wetangula, anatusi Ndakwa, anatusi Oparanya, anatusi Musalia, anatusi kila mtu. Mimi nataka niulize huyu jamaa, hii matusi inaleta chakula kwa watu wa Malava? Huyu jamaa kila mara matusi, matusi, matusi. Mimi nataka niambie senator wa Kakamega, my friend, mimi sitafuti kuwa senator katika Kakamega. I want you to know very clearly. Na wewe unatembea hapa ukitusi kama mimi nitakuwa kwa ballot tukishindana na wewe. Mimi nataka nikwambie sitakuwa kwa hiyo ballot yako. Wakati mimi nitataka, mimi nimekuwa mpaka deputy president, vice president. Nikitaka kitu nitatafuta ya juu. Na Weta yuko hapa. Weta pia anaweza tafuta ya juu. Hata Oparanya anaweza tafuta ya juu. Hii maneno ya huyu jamaa ambaye nia yake ni Kakamega peke yake, anaanza kuzungumza ukabila. Wewe unatusi watu wa kabila ingine kwa sababu hautafuti kura huko na hauna nia ya kutafuta kura huko. Sasa unakuja kudanganya watu hapa ati wewe una maarufu kwa sababu unataka wawe wakizunguka tu hapa. Kama wewe unataka kuzunguka hapa, zunguka hapa, lakini wacha kutusi watu. Kenya ni kubwa, tutatafuta kura kule nje. Hatuwezi kuwa president na kura ya Kakamega peke yake. Lazima tutafute kwa counties zingine, na ukabila hautawezekana. Hati siku moja anasema Musalia ni Tugen, na Mtugen si Mkenya. Anaamuka huku anasema ati Oparanya ni Mteso, na Mteso si Mkenya. Anaamuka hapa anasema ati Wetangula ni Mugisu kutoka Uganda, na Wetangula yuko hapa. Ni Mkenya ama si Mkenya? Kwa hivyo porojo kama hii haina umaarufu. Hiyo si siasa ambayo sisi tunataka tuzungumze leo. Kwa hivyo tarehe 27 na wasihi tuonyeshe huyu jamaa kwamba sisi watu wa Malava, watu wa Kakamega, we are better than he imagines. We are better than he thinks. Na hapo ndio mimi nataka tusimamie. Sasa yale ambayo mimi namaliza nikiuliza hapa, serikali tunapanga, tunataka tulete SGR itoke Naivasha ipite hapa ikienda Malava ifike Uganda. Tunataka tutengeneze double dual carriageway. Hii barabara itoke huko Nairobi ije hapa iwe lane mbili. Sasa ukitoka hapa ukienda Nairobi unamaliza masaa 7 kwa barabara. Tunataka tutengeneze, and this calls for investment.
Na serikali ya Kenya Kwanza imepanga haya maneno. Kwa hivyo mimi nataka tu niwaambie, please, bandu ba Kabras, numuyanza, numujema, kuhesie Ndakwa ikura. Muramuha, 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 ano mumbeha. Hebu nione wale wameamua kabisa. Mimi naona kweli watu wa Malava wameamua. Ndakwa hoye! Malava hoye! Haya, leo ni leo, asemaye kesho. Asante sana. Jambo la kwanza, nataka niambie watu wa Kabras, watu wa Malava, kwamba kutakuwa na usalama wa kutosha siku ya kupiga kura. Security itakuwa ya kutosha ili mkienda kupiga kura hakuna mtu yeyote ambaye atadhulumu akina mama ama wazee ama vijana. Everybody shall be safe and they shall vote freely and fairly. Kubukirizane. Mimi nasema hivyo kwa sababu kuna jamaa mmoja ambaye alikuwa anasema kwamba security itakuwa mbaya, watatisha wapigaji kura, watafanya nini. Mimi nataka niwaambie sasa kama serikali, mtu asidhubutu kuharibu kura ya Malava. Tunaelewana kabisa? There shall be maximum security so that democracy is conducted in a proper way. Jambo la pili, mumesikia wenzangu wakisema vile tumekuja kwa broad based. Mheshimiwa Speaker na Mheshimiwa Oparanya na wengine wote. Sasa mimi nataka niambie Abarusha, hii mambo ya watu wanataka kutuchezea. Wameona mumekaribia Mheshimiwa William Ruto, wanaona mumepata umaarufu mwingi sana kwa serikali ya William Ruto. Sasa sungura mjanja anakuja, ananyemelea, anataka nyinyi mtoke muende kwengine, alafu yeye apitie mlango wa nyuma arudi pahali nyinyi mumetoka. Mumbula, Mumbula, hii ni siasa ya hali ya juu. Wanazungumza hapa, wanasema ati oh, nini nini, hatutaki, hatutaki. Mimi nataka niwaambie Ruto ndio atakuwa rais 2027. Sasa porojo inakuja inasema ati wale ndio watakuwa. Mimi nataka niwaambie, si walikuwa huko? Si walikuwa wote huko? Wale wanazungumza walikuwa upande ule. Si Ruto aliwabwaga wakiwa kule? Na hakuwa ameshika polisi, hakuwa na serikali, alikuwa nje. Lakini akafanya kampeni akachukua. Lakini sasa pia yuko na serikali. Sasa hivi kariniba waje muskuru dave vugeri bwe Nyasaye bwenyine de bukukonya kuda. Jambo langu la mwisho, sisi kama watu wa magharibi, tangu uhuru hatujafika kwa kilele, tunatafuta.
Kama Mungu atasema ni Oparanya, sawa. Kama Mungu atasema ni Weta, sawa. Kama Mungu akisema ni Mudavadi, sawa. Kama akisema ni mwingine, sawa. Lakini mimi nataka tu niwaambie hivi, you have no better chance as a Luhya community to succeed President William Ruto than this time round. Hii ni nafasi ya kipekee. Hauoni Weta akitusi kabila zingine, kwa sababu anataka zile kabila zingine za Kenya zikumbuke Waluhya si watu wa matusi. Oparanya hatusi kabila zingine, anafanya nao kazi. Mheshimiwa Mudavadi hatusi kabila zingine. Sasa wewe, yule ambaye anatusi kabila zingine ni yule hana nia ya kutafuta kiti cha kitaifa. Yeye ni mtu ambaye anataka azurure tu kwa kijiji. So the people who are talking this tribal politics have no ambition, because to them they think they are pleasing their tribe only. They have no intention of looking for something else. Kama ni huyu anataka kuwa senator wa Kakamega, akiamuka Wetangula, akiamuka Mudavadi, akiamuka Oparanya, my friend, it is very clear. His ambition is nowhere beyond Kakamega. Ashindwe kabisa. Ashindwe kabisa. Sisi tuko kwa broad based, tushikane, na mimi nataka niwaambie the future is bright for the community of Western Kenya. And we must be friends to all communities in this country.